Praise the name of living God. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku nyingine nzuri ya pili ya maombi ya kushukuru. Na tumemwona Mungu sana kwenye siku ya kwanza. Kama hujapata ile clip ya maombi ya siku ya kwanza, make sure you have. Lakini pia tumeona a lot of testimonies. Nafikiri baada ya kumaliza leo tutapata nafasi ya kupost ili pia tuone matendo makuu ambayo Mungu ameyafanya. Lakini shukrani zetu zimefika mbele za Mungu na tumeuona mkono wa Bwana for the second time or for the third time, kutegemea na mtu amefanyiwa vitu vingapi na kwa ukubwa gani. Lakini vitu vyote vilivyofanyika kwa Mungu vinavutia na vinafurahisha na vinashangaza. Mungu amekuwa ni Mungu mwaminifu sana. Na leo ikiwa ni siku yetu ya pili, kama ambavyo ilikuwa ni siku ya jana, kabla tujaingia kwenye maombi, nataka niseme na wewe kidogo ili ujue tunapoenda mbele za Mungu kumwambia Mungu asante, tunaenda kumwambia Mungu asante kwa ajili ya nini? Leo tunaenda kumwambia Mungu asante kwa ajili ya kila alichokifanya, tulichokiona. Kuna watu ambao wamepata kazi kabisa, kuna watu ambao waume zao wamerudi nyumbani, kuna watu ambao viungo vyao vimekaa sawa. Kuna mtu alitutumia message alikuwa anaumwa sana, lakini Mungu amemponya. So tunataka tuende mbele za Mungu. Kuna watu ambao wamepata ujauzito, yani so much has happened kiasi ambacho hatuwezi tukataja neno moja moja. Lakini kwa nini tunaenda kumwambia Mungu asante? Jana nilikuelezea nikakwambia unapomwambia Mungu asante ni kama unamuonesha hitaji lako, kwa sababu jana tulikuwa tunamwambia Mungu kwa habari ya vile vitu ambavyo bado hatujaona manifestation, lakini pia ni kama unamwambia ya kwamba ninajua ni wewe umenifanyia, nataka uniongezee zaidi. Lakini leo tunapoenda kumwambia Bwana Yesu asante kwa ajili ya alichokifanya, umekiona kwa macho yako, umeona wadudu wakifa kwa sababu walikuwa wanabeba nguvu za giza, umeona milango yako ikifunguka, umeona akikupatia fedha, umeona akikupa nguo rapa pashendeke. Kuna vitu vingi sana ambavyo umeona amevifanya. Maanake ni nini? Unapoenda kumwambia asante, unaenda kumwambia Mungu ni wewe umehusika 100%. Sijasaidiana na wewe, sijashirikiana na wewe. Unaenda kumwambia Mungu ninajua ni wewe, halafu ninajua hakuna Mungu duniani kote ila wewe peke yako ndio Mungu. Unapoenda kumwambia asante, unampa taarifa nzuri like Dad, I know hamna Mungu mwingine aliyenifanyia hivi. Lakini pia unapoenda kumwambia asante, unaua ile pride ndani yako ya kusema amenijibu kwa sababu niliomba. Mbona wenzako wengine waliomba hawakujibiwa? Amenijibu kwa sababu nilitoa sadaka. Mbona wenzako wengine walitoa sadaka hawakujibiwa? Mungu amekujibu kwa sababu yeye ni Mungu kwako. Amekujibu kwa sababu alikufia. Amekujibu kwa sababu ni baba yako. Umeenda kumuomba. Yes, na kazi ya baba ni kujibu wale wanaomuomba. Kwa hiyo amekujibu sio kwa sababu wengine ameshindwa, hapana, ila kwa sababu imempendeza yeye kukufanyia wewe. Kuna kipindi fulani tukisoma kwenye Biblia tunamuona kiongozi mmoja ambaye alikuwa anaumwa ukoma. Ukisoma Wafalme wa Pili, nataka nipitie tu juu juu, mlango wa 5 mstari wa 14 mpaka 15. The Bible talks about this person ambaye aliambiwa aende akajichovye katika Jordan 7 times, na mwanzo akawa anakataa, lakini baadaye akaenda sawa sawa na lile neno la mtu wa Mungu, na nyama ya mwili wake ikarudi, ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Kuna watu ambao ngozi zenu mpaka zimebadilika. Kuna mtu alinitumia ushuhuda, mamake anamwambia mbona unang'aa, lakini yote yalikuwa ni maombi. Neno la Mungu linasema akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote. Maanake wakati anarudi kwenda kumwambia Mungu asante, hakwenda mwenyewe, alienda yeye na protocols, alienda yeye na vitu vyake, alienda yeye na mali zake. Akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani kote. My goodness. Anasema sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani kote. Halafu anasema ila katika Israel. Basi na kuomba upokee mbaraka kwa mtumwa wako. Alimwambia ninajua hakuna Mungu. Nani mwingine aliyewahi kunifanyia mimi hivi? Hakuna. Tunapoenda kumwambia Mungu asante, tunaenda kumwambia Mungu tunajua wewe upo kwenye madhabahu ya Heart of Worship, maana ndipo nilipokuona umenijibia. Ndio maana nikasema kabla haujatoa sadaka yako, nilitaka kwanza jana tumwambie Mungu asante. Unamwona huyu anatoa shukrani kwa kinywa ya kwamba najua ya kwamba hakuna Mungu duniani kote. Baadaye ndo anamwambia na kuomba upokee baraka kwa mtumwa wako. Kwa hiyo manake sadaka yake ya kinywa ilianza, aliumimina moyo wake mbele za Bwana, akamwambia Mungu jinsi ambavyo hakuna Mungu mwingine zaidi yake. Akamwambia Mungu, Sijakuona mahali pengine. Leo hii wewe Mungu amekujibu. Leo hii Mungu amekupa kazi. Leo hii Mungu amerejesha mahusiano yako. Leo hii Mungu amekupa hata nguo za kuvaa. Hapana Mungu mwingine. Unapoenda kumwambia asante, unamwambia Baba, ninajua ya kwamba alikuwa ni wewe. Hata aliyenipa chakula alikuwa ni wewe. Ulishughulikia malango ya nyumba yangu, mapepo ya kupita tena. It was you. Mwambie ninajua, sihitaji kusema alikuwa ni mtu mwingine. Sihitaji kusema ilikuwa ni miungu mingine. Ni wewe Mungu ambaye uko kwenye madhabahu ya Heart of Worship. Nimekuona ukinisaidia, nimekuona ukiponya. Na kadri unavyomwambia, nimekwambia tabia ya Mungu, anajazia kwenye hicho unachokisema. Neno la Mungu linasema kwenye Zaburi ya 50 mstari wa 23a, atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Unapoenda kutoa dhabihu za kushukuru ni zipi? Praises are the sacrifices of thanksgiving. Sadaka yako ambayo Roho Mtakatifu anakuongoza kutoa are the sacrifices of thanksgiving. Kuna vitu vingi ambavyo ni sadaka yako mbele za Bwana. Ukimshukuru unamfanya ajulikane na watu. Ukimshukuru unamfanya ajulikane ni Mungu aliyehusika 100%. Unataka Mungu aendelee kukufurahia. Unataka wewe usisahau kitu Mungu alichokufanyia. Wakati mwingine usiondoke kwenda kutafuta msaada kwa nguvu za giza. Kwa nini watu wengi baada ya kutendewa na Mungu bado wanarudi kufanya dhambi, au wengine wanaenda kwa waganga? Kwa sababu hawakurudi kwa shukrani. Unaporudi mbele za Mungu kwa shukrani, unabadilisha ule muujiza aliyokupa. Cha kwanza, ule muujiza unageuka kuwa tendo la Mungu kwako. Kwa hiyo kila wakati ukiwa umekwama, Roho Mtakatifu atapandisha lile neno. Atapandisha lile neno. Akipandisha lile neno utashangaa ghafla unasema, kama aliwahi kunifanyia hili, basi na hili nalo atanifanyia. Basi na lile nalo atanifanyia. Sasa nataka wewe leo uende mbele za Mungu, ukamwambie Mungu ninakushukuru. Ukamwambie Mungu, nani kama wewe katikati ya watu hakuna jamani Baba, nimekuona mimi umenisaidia. Wengine wameponywa uzazi, wengine wameponywa kazini, wengine wameponywa viungo vyao vya ndani, wengine maini yao yamepona, wengine figo zao zimekaa sawa. A lot and different signs and wonders. Wengine wamefunguliwa, ndugu zao wameokoka, wengine wameshangaa hata wao wenyewe hawajui kilichotokea, lakini hamu yao ya kusoma neno imerudi. Wengine imani zao zimeongezeka. Kuna mtu aliniambia, nilipokuja kwenye hii ibada ya mwisho wa mwezi nilisema sirudi tena kwa waganga. Akasema anaenda kutupa dawa. Kwa nini? Kwa sababu ameuona mkono wa Mungu, kwa sababu ameuona uweza wa Bwana. Sasa kuna vitu ambavyo Mungu amekufanyia, nataka tukamwambie Bwana Yesu asante. Sasa nataka ukae sehemu pembeni, uinue mikono yako mbele za Bwana tunapoenda kumwambia Bwana Yesu asante. Umwambie asante kwa wema wako, umwambie asante kwa fadhili zake, umwambie asante kwa upendo wake, umwambie asante kwa uponyaji wake. Ripa pasheta kabade remande kebrede, umwambie asante kwa ajili ya kile alichokifanya. Tena kama una vitu ambavyo amekufanyia, viweke mbele ya simu yako avione. Umwambie, ona Baba, ulinipa kazi, ona huu mkataba. Kama ni mwili alikuponya, gusa ile sehemu ambayo alikuponya, mwana wa Mungu, ili Mungu ajue ni yeye. Kama kuna kitu uliona kimetokea, ni vitu vilikufa, nyanyuka, hata nenda mpaka kwenye hiyo sehemu. Hebu just be a baby before him, just be a baby before him. Mwambie, Baba yangu, kipenzi changu, mfalme wangu, mwalimu wangu, wewe usingefanya nani angefanya? Wewe usingejibu nani angejibu? Mimi umenitetea, mimi umenipigania, mimi umeniponya, mimi umenibadilisha, mimi umenifungua. Sio mimi tu, na familia yangu umeigusa, na mashamba yangu umegusa, na mifugo yangu umegusa, na paa langu umegusa, na mbingu zangu zi wazi. Mwambie Bwana Yesu asante. Mwambie Bwana Yesu asante. Repa pashakatae rimande kebrede. Baba, tunasema asante kwa ajili ya kila kitu ambacho umekifanya. Asante kwa ajili ya huu mwezi wa 4, mfalme wa amani, uliotuongeza Jehova Shama, uliotueneza mfalme wa amani. Rebaba shanda kabade, hata maneno yetu hayatoshi kwa ajili ya kuleta shukrani zetu mbele zako. Wewe Mungu uongezae, wewe utoae vichache na Weka vingi. Wewe uliyebomoa mipaka ukatutoa ndani ya maboksi, ukatutoa ndani ya mashimo, ukatutoa ndani ya magereza, uliyevunja madhabahu za Baali yekokomandekebade rebebebe shakataya. Wewe uliyeondoa mipaka ukatupa kuenea, wewe uliyeondoa huzuni ukatupa kuenea, wewe uliyeondoa magonjwa ukatupa kuenea kwenye uponyaji, wewe uliyeondoa umaskini ukatupa prosperity, wewe uliyeondoa kuto kujipenda ukaweka kujipenda, wewe uliyeondoa kuto kufanya kazi ukaweka uchapakazi, wewe uliyeondoa vinyonge ukatufanya tuwe wenye nguvu. Nani kama wewe? Nani kama wewe Bwana? Asante kwa ajili ya watoto wako uliowapa kazi Bwana. Reba baba shande, na kushukuru mimi, na kushukuru mimi. Asante mfalme wa amani kwa ajili ya uliowaongeza kwenye biashara zao. Yekoramande, tumeona mkono wako. Wengine umewapa oda Bwana, wengine umewapa tenda Bwana. Yekoramande kebradiso, wengine umewapa kufungua biashara mpya. Jehova, nani zaidi yako? Jehova, nani kama wewe? Angalia wanawake wote na wengine wanaume dunia nzima. E Bwana, tumeinua mikono mbele zako tukikushukuru, tukisema asante. Umeondoa ukoma kwenye maisha yetu. Riba baba shakata, wewe uliyetuponya figo zetu, wewe uliyetuponya ngozi zetu, wewe uliyetuponya miguu, wewe uliyeponya mfumo wa uzazi. Yekokomande rebebebe shaka rikoko sikata rebebebesia yenderebosa yakokomande rekata haya. Popote ulipo mwambie Bwana asante. Popote ulipo mwambie na kushukuru, mwambie na kushukuru. Mwingine unaona kama nguvu za Mungu zimekufunika. Kuna msichana naona umefunikwa na nguvu za Mungu, mkono wako wa kulia unatikisika. Yeye ni mwingi wa siku. Hiyo mauti iliyokuwa inafuatilia vitu vyako inazidi kuondolewa, unaposhukuru inaondoka. Naona msichana mwingine ulikuwa una shida ya mguu wako wa kushoto, naona ganzi inaachia. Rebebebe shande riko sataba yekaramande. Mwambie asante Jehova, mwambie asante mfalme wa amani, wewe uliyetuliza nafsi zetu, wewe kanama yeteremande kebrede, uliyetoa kila nguvu za giza kwenye makazi yetu, uliyetoa majini na mashetani yekoramande kebrede yekakabade, ukakomboa mashamba yetu Bwana, ukakomboa mashamba yetu Jehova, ukaramashetebrede rebebebe shande rakapapateke rebababashaya, ukakomboa mifugo yetu e Bwana, na ikaongezeka na kuenea kinyume na kila nguvu za giza, ukakomboa barabara zetu, tumepita bila kupata ajali, ukakomboa na nyumba zetu sasa zinajengeka, ukarudisha na waume walioibiwa yekokobadede rebebebe shaka. Wewe Mungu uliyelinda watoto wetu, uliyewaponya watoto wetu waliokuwa hawawezi kuongea ukawapa kuongea, waliokuwa wanaumwa ukawaponya vidonda vyao, waliokuwa wanafanya vibaya shule ukawapa kuongezeka shuleni. Rikamande Yakaria manta brede. Asante kwa ajili ya wazazi wetu e Bwana, umewapa uhai, umewaongeza. Asante kwa ajili ya wadogo zetu e Bwana, asante kwa ajili ya ndugu jamaa na marafiki. Yekorapa pashende bade ribabababashaka mande de rikapapa tekete. Sijui ni nani navyoongea, unasikia tumbo linakuuma, ni kama kuna visu vinapita kwenye tumbo ikarapasha, na unasikia haja, nenda kwa sababu unafunguliwa mfumo wa uzazi. Yekokobadekemande. Asante umeondoa mauti, asante umeondoa kuchelewa Bwana, asante umeondoa kukosa Bwana, asante umeondoa laana kwenye mikono, asante e Bwana, umetuacha tukiwa na ngozi salama, asante e Bwana. Yekomande kebrede mosakataya yekoriamanda, kila milango e Bwana umeifunga yekokomande, ukiwa umeondoka, huzuni zimeondoka, maisha yetu yamebadilishwa kabisa. Waliokuwa hawali umewapa chakula. Yekaba yekaba ripapande kebade rekekeshete mande. Nataka sasa uende mbele za Mungu.
Ukamwambie Mungu specifically vile vitu alivyokufanyia. Wengine mlishangaa kabisa, mliona watoto wenu wakipona, wengine mlipata kazi bila interview. Kila mtu ana jambo la kumwambia Mungu asante. Kwa mwingine linaweza kuwa ni dogo, lakini kwako ni kubwa. Repapa rekeke ramande, hebu nenda mbele zake, hebu nenda mbele zake, hebu nenda mbele zake. Naona nguvu za Mungu zikiwa zimefunika watu. Kuna mtu ambaye unasikia nikiwa nasema hivi na unalia, moyo wako umejaa shukrani. Sikia hayo mahusiano yaliyobakia, hicho kisehemu kidogo, Mungu anatengeneza, Mungu anatengeneza. Yekoramashande rebebebe shakataye rekoshanda, paza sauti yako mbele zake, inua sauti yako mbele zake, shukuru mbele zake. Yekoriamande yataramande kebrede rabababa shande rebebebe shakatae yekoriamanda. Baba, ninakuhimidi wewe. Ripashete kebrede mosakatae akaremande brede. Sasa nataka unyanyuke, usogee mpaka kwenye sehemu yako ya mlango mande kebrede, tukamwambie Mungu asante kwa kutunza hiyo milango. Ikaramande watarama shekete. Milango mingine ni divine helpers wetu, wengine mkapewa burden bearers, lakini nataka usimame hapo nikiwa namshukuru Mungu, ili Mungu aendelee kuweka alama, ili Mungu aendelee kututetea na aendelee kufanya. Karama shete kebrede. Wewe Mungu tunakushukuru, maana Mungu ulipitisha majibu yetu e Bwana. Wewe ulitunza malango yetu e Bwana. Tunasimama kwenye huo mlango kama alama tu ya kila malango kwenye ulimwengu wa roho, ya kwamba tunakushukuru kwa damu yako, tunakushukuru kwa mwanga wako uliomulika ndani ya familia zetu, uliomulika ndani ya maisha yetu, uliomulika ndani ya mioyo yetu. Asante kwa ajili ya wema, asante kwa ajili ya fadhili, asante kwa ajili ya vitakatifu e Bwana. Wewe ambaye chochote kilichopita kilichokuwa na giza ulikimulika e Bwana, ulikimulika e Bwana, na kikuweza kukaa. Rabababa shaka yandaria mosekete na kikaondoka. Asante kwa ajili ya hayo malango, mfalme wa amani, ambayo yatakuwa wazi kuanzia sasa. Karama shanda bade, yatafungwa, nguvu za giza zisiingie, lakini yatakuwa wazi kwa ajili ya watu wote wema. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Tunakushukuru wewe mfalme, tunakushukuru wewe Adonai, tunakushukuru wewe Ebeneza. Yendo bayakatai reke papatahaya. Uhimidiwe e Bwana, uhimidiwe Mungu wa Israel, uhimidiwe Baba yetu, uhimidiwe wewe milele na milele. E Bwana, ukuu ni wako na uweza ni wako na utukufu ni wako na kushinda ni kwako na enzi ni yako na mamlaka ni yako, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako e Bwana. Ufalme ni wako e Bwana, nawe umetukuzwa, umkuu kati ya juu ya vitu vyote. Baba, utajiri ni wako, heshima zote ni zako, nasi tumeitoa kwako e Bwana. Wewe watawala juu ya vyote, wewe unakaa juu ya vyote, wewe ni Mungu unayemiliki juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza Bwana, na mkononi mwako kuna nguvu Bwana. Umezionesha, umefunua mkono wako, habari ulioileta ulitupa neema ya kuisadiki, na umefunua mkono wako kwa kila mtoto wako. Tena mkononi mwako Bwana unawatukuza na kuwawezesha wote. Wewe umetutukuza huduma ya Heart of Worship, wewe umetukuza mtoto wako aliyeomba maombi haya, wewe umetukuza aliyekuwa anaumwa umemponya, wewe umetukuza uchumi mbaya umetengeneza, wewe umetukuzwa maisha mabaya umeyarekebisha, wewe umetukuzwa walioonewa umewafungua, wewe umetukuzwa waganga moyo watu wote umetukuzwa, umewatoa mashimoni, umetukuzwa, umewatoa kwenye magereza. Baba wewe umetukuzwa, Baba umetukuzwa, wewe utuwezeshaye, umeniwezesha na mimi Bwana, umeiwezesha timu nzima Bwana, umewezesha watoto wako Bwana, walioshindwa kujenga umewawezesha wamejenga, waliokuwa hawana mitaji umewawezesha umewapa mitaji. Yekoramande rebebebe shakata.
Tunakushukuru wewe peke yako mwenye enzi, peke yako mwenye mamlaka, wewe peke yako unaitwa Ebeneza, wewe peke yako unaitwa Elohim, wewe peke yako unaitwa Adonai, wewe peke yako unaitwa Mekadesh, wewe peke yako uliye Mungu wa baba zetu, wewe peke yako uliye nyota ya asubuhi, wewe peke yako uliye wingu lililo jema, wewe peke yako unayeitwa Amen Amen, wewe peke yako Mungu ambaye niko, wewe peke yako uliyetutoa haraka, wewe peke yako tunakuinulia mikono. Hebu mwambie Bwana asante. Yandora mama mashende ripa papa shakata. Basi sasa wewe uitwaye Baba, basi sasa wewe uitwaye Mungu wetu, twakushukuru na kulisifu jina lako tukufu. Basi sasa twakushukuru na kulisifu jina lako tukufu. Basi sasa twakushukuru na kulisifu jina lako tukufu. Asubuhi tunasema asante, mchana tunasema asante, jioni tunasema asante, na usiku tunasema asante. Utukufu wote ni wako Bwana. Tunakushukuru Mfalme wa amani. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo tumeshukuru, amen. Basi sasa kwa wewe ambaye umetoka kufanya maombi ya shukrani na unataka kumwambia Bwana Yesu asante na umeongozwa na Roho Mtakatifu kwa ajili ya kutoa sadaka yako ya shukrani, basi unaweza ukatuma kwenye hii namba 0717 047 067 na jina litatokea Mocky. Na leo ambapo tumemshukuru Mungu, lakini pia napenda kukujulisha ambaye ufahamu kuhusu huduma zetu. Tunaitwa Heart of Worship Ministry na tuna social media handles ambao ni Minister Mocky kwenye YouTube pamoja na Instagram, lakini Mocky Abraham Mkonoki kwenye Facebook. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili yako, tunamshukuru Mungu kwa ambavyo umeshukuru pamoja na sisi. Usiache kututumia shuhuda ya matendo makuu ambayo Mungu atayafanya baada ya hapa, maana tunajua kwenye kumshukuru yeye, yeye huwa anatuongeza na huwa anatujibu zaidi. Ubarikiwe sana na uendelee kutunzwa. Amen.